Bondia Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia bora kwa sasa barani Afrika, na kila siku huwa anafanya mazoezi na kuwekeza nguvu zake nyingi kwenye uwanja wa mazoezi ili aweze kufanya vizuri anapokuwa ulingoni. Siku za hivi karibuni Hassan Mwakinyo ameonekana nchini Marekani akiwa ametia kambi kwa ajili ya kufanya mazoezi, na bondia mkubwa duniani ameweza kuhudhuria kwenye kambi yake na kumpa mbinu mbili tatu. Sasa inaripotiwa kuwa Hassan Mwakinyo amekataa ofa ya shilingi milioni 46 ili atetee mkanda wake ambao alikuwa akiumiliki. Rais wa African Boxing Union ABU Houcine Aouicha anasema Hassan Mwakinyo alipewa ofa ya dola za Kimarekani 200,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 46 ili kutetea ubingwa wake dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Brendan. Lakini Hassan Mwakinyo alikataa kupewa ofa hiyo na akataka apewe dola 400,000 sawa na shilingi milioni 92 za Kitanzania. Kwa kufanya hivyo, bondia Hassan Mwakinyo kukataa ofa hiyo na muda wake wa miezi 6 kutetea ubingwa wake ulipita, ndipo ABU wakamvua hadhi ya ubingwa huo. Lakini kiongozi na mdau mkubwa wa mchezo wa ngumi Tanzania Emmanuel Mlundwa alisema Mwakinyo alikuwa sahihi kukataa ofa hiyo, kwani thamani ya Mwakinyo ni dola za Kimarekani 120,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 278 za Kitanzania. Kwa hiyo mkongwe huyo anamuunga mkono Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kuikataa ofa iliyotolewa ili aweze kupigana na kutetea ubingwa wake. Na baada ya Hassan Mwakinyo kugoma na kuikataa ofa ile, ndipo shirikisho la ngumi barani Afrika ABU walimpokonya mkanda wake. Hiyo ni habari ambayo inamhusu Hassan Mwakinyo na ni habari ambayo imetolewa na rais wa Africa Boxing Union, yani ABU.